Bwana Eric Mpesa ni mratibu wa chuo cha Jemolojia Tanzania, chuo ambacho kimepewa jukumu la kufundisha vijana wa Kitanzania katika kazi ya kusanifu madini ya vito, lakini pia ni chuo ambacho tunaweza kusema kwamba ni chuo cha pekee hapa Tanzania. Na tayari pamekuwa na dhana kwamba Tanzania hatuwezi kuwa na wataalamu, na wengi wadau wa eneo hili wamekuwa wakidai kwamba wataalamu thabiti katika dunia ni Watai. Sasa hebu tueleze Mpesa, hii dhana ina ukweli wote?
Kwa hiyo dhana haina ukweli wa 100% kwa sababu sisi kama kituo tumeanza kutoa mafunzo haya ya usanifu wa madini ya vito tokea Novemba 2014 na tumetoa vijana wengi, takriban vijana 126 mpaka sasa, na vijana hao wapo katika ofisi mbalimbali za dealers hapa Arusha na sehemu nyingine za nchi wakifanya kazi, na wengine vile wamefikia hadi kuanzisha workshop zao ambapo wanafanya shughuli hizo wao wenyewe. Kwa hiyo hiyo dhana nafikiri ilikuwa ni kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa tunavyo vyuo vya kutosha hapo kwetu. Sisi wenyewe kama Tanzania Gemological Center, ambako chuo kipo chini ya Wizara ya Madini, tunatoa mafunzo hayo. Licha ya sisi pia kuna vyuo vingine ambavyo vya watu binafsi vinatoa mafunzo hayo. Kwa hiyo nafikiri tubadili tu mtazamo tu wa kipindi cha nyuma kwamba wataalamu hao walikuwa hawapatikani na kulikuwa hakuna chuo cha aina yoyote kinachotoa mafunzo. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuwapata, ila kwa sasa watu wapo na wanaohitaji wataalamu wao naweza nikatoa wito wakaja kwetu kuja kuwachukua.
Labda tusaidie, kuna kozi aina gani ambazo mnatoa katika kituo hiki?
Mwanzo kabisa tulivyoanza hichi kituo chetu kama nilivyosema Novemba 2014 tulianza na mafunzo ya usanifu wa madini ya vito lapidary. Lakini sasa vile tunatoa mafunzo ya jimolojia, yani utambuzi wa madini ya vito, pamoja tunatoa na mafunzo ya usonara. Yanafanyika katika kituo hichi na tunafanya katika ngazi mbalimbali. Tunatoa mafunzo kuanzia ngazi ya cheti miezi 3 na miezi 6, na vile vile sasa hivi kituo kimesajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kutoa mafunzo ya diploma, ambapo mara ya kwanza tulianza kutoa mafunzo haya mwezi Machi 2019 na mafunzo yanatolewa kwa muda wa miaka 3. Mwaka wa kwanza mwanafunzi atajifunza masuala ya jimolojia, mwaka wa pili atajifunza masuala ya usanifu wa madini ya vito, na mwaka wa tatu atajifunza masuala ya usonara.
Hayo maneno unayotumia ni magumu kidogo, jiolojia, usonara na vitu vingine kwa mwananchi wa kawaida. Labda hebu jaribu kudadavua kwamba maana yake ni moja baada ya nyingine.
Nikisema jimolojia namaanisha ni kwamba ni mafunzo ya utambuzi na uthaminishaji wa madini ya vito. Kama unavyofahamu madini ya vito yako ya aina nyingi yenye rangi mbalimbali. Kwa hiyo mwanafunzi anajifunza jinsi ya kuyatambua madini hayo. Kwa mfano madini ya blue yako mengi, kuna tanzanite hii ni ya blue na sapphire blue. Kwa hiyo sasa mtu anajifunza kuitambulisha hii ni tanzanite, hii ni sapphire, na vile vile kuithaminisha kwamba hii ina thamani kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana nasema ile nasoma kujifunza jimolojia. Usonara sasa ni inaunganisha wakati unapokuwa na madini umeyasanifu, umeyakata, umeyachonga. Sababu madini yanapochimbwa ardhini yanakuwa yapo katika hali ya rough form, kwamba vile yalivyo huwezi kuyatumia, lazima uyakate, uyachonge. Ukishakuyachonga sasa, una kile kidani ambacho umeshakichonga unaweza sasa ukakiweka pamoja na aidha na almasi, ukakiweka kama ni almasi unaweza ukaiweka kwenye dhahabu au shaba, au kama ni tanzanite unaweza ukaiweka kwenye dhahabu. Kwa hiyo sasa pale ndio usonara, unaunganisha kile kitu ambacho umekikata sasa unakitengeneza kwenye finished product ambayo aidha inaweza ukatengeneza pete au ukatengeneza mkufu au ukatengeneza kidani.
Sawa, usanifu.
Usanifu ndio ukataji.
Ukataji. Okay, kuna aina maalum ya usanifu, yani kwa maana kwamba unapewa picha fulani na kusanifu hivi vito, au ni utaalamu gani ambao unatumika mpaka unapata kitu ambacho kimesanifiwa?
Of course kama nilivyosema hii ni mafunzo. Kwa hiyo kwanza kabisa ukija pale kituoni kwetu utafunzwa jinsi gani ya kulishape jiwe linapokuwa liko rough, jinsi gani ulikate ili ulishape.
Sasa unaanza kulisanifu katika maumbo mbalimbali. Kuna maumbo aina nyingi. Kuna maumbo ya duara, kuna maumbo ya mraba, kuna maumbo ya ovo. Kwa hiyo itategemea na jiwe ambalo ulokuwa nalo jinsi lilivyo. Sasa utaamua ukate usanifu katika usanifu gani, mpango upi.
Sasa kwa upande wa wataalamu, kwa maana wakufunzi katika kituo hiki, mmejitosheleza?
Wakufunzi tunao, sio wengi sana, lakini bado kiserikali inaendelea na mpango na mkakati kuongeza wakufunzi wengi zaidi. Na sasa hizi ni mpango wetu wa kituo ni kupeleka wakufunzi wengine wawili nje ya nchi na vile vile kuajiri wakufunzi wengine wawili ili kuongezeana nguvu na wakufunzi ambao waliokuwepo.
Labda katika eneo hili ni nchi gani ambazo zimebobea katika masuala ya madini ya vito?
Nchi za Asia of course zimeanza hizi tasnia muda mrefu sana. Wameanza nafikiri hizi tasnia kabla hata Yesu kuzaliwa. Wao walianza na hizi biashara za madini ya vito. Kwa hiyo nchi karibia zote za Asia, India, Thailand, Sri Lanka ni wazuri kwenye masuala ya tasnia ya madini ya vito. Kwa hiyo sisi kama kituo tunategemea kupeleka watumishi India, lakini before that, kabla hapo tushai kupeleka watumishi Thailand, tushai kupeleka watumishi India, tushai kupeleka watumishi Sri Lanka kwa ajili ya kupata mafunzo hayo. Na watumishi hao sasa hizi ni wakufunzi katika kituo. Ila kuongeza idadi ya wakufunzi kwa sababu kama nilivyosema sasa hivi tunatoa mafunzo mengi. Tunatoa mafunzo ya muda mfupi kwa maana ya kwamba kozi za miezi 3 na miezi 6 pamoja na diploma. Kwa hiyo tunahitaji wakufunzi wengi zaidi. Ndio maana tunanuia kupeleka wakufunzi wawili kwa mwaka huu wa fedha na vile vile kwa ajili ya wakufunzi wengine wawili.
Sasa kwa ili darasa la stashahada ambalo mnatarajia kulianza hivi karibuni, mnatarajia kuwa na wanafunzi wangapi?
Tunatarajia kuwa na wanafunzi 30 kwa sababu sisi tunafundisha kwa viwango vya kimataifa kama vile vyuo vingine ambavyo viko Thailand, viko Sri Lanka. Kila mwanafunzi lazima awe na mashine yake. Na katika hao wanafunzi 30 vigezo vya kujiunga ni vya kawaida tu. Ni mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha 4 mwenye ufaulu wa masomo 4 angalau kwa alama D anaweza akajiunga na mafunzo haya.
Na mtaala uko vipi?
Mtaala uko vizuri kama nilivyosema hapo awali kwamba kwa hiyo mara atajifunza masuala ya usonara, masuala ya jimolojia na masuala ya usanifu wa madini ya vitu.
Una vitu gani na vitu gani?
Lakini pamoja na masomo hayo atajifunza pia masuala ya ujasiriamali kama entrepreneurship, atajifunza communication skills, atajifunza computer. Kwa hiyo na vitu vingine vingine, technical drawing, jinsi gani ya kuchora maumbo mbalimbali kabla hajaanza ukataji. Na vile vile atajifunza na sheria za madini ambazo zinaongoza biashara ya madini. Mimi natoa wito kwa wazazi kwanza wawalete watoto wao wengi waje kuchukua mafunzo haya kwa sababu ni kipaumbele cha serikali kuhakikisha kwamba madini yanaongezewa thamani nchini. Kwa hiyo tuitikie wito wa serikali kuunga mkono kwamba kazi hizi zifanyike hapa nchini ili tupunguze kuleta wageni kuja kufanya kazi hizi hapa kwetu. Kwa hiyo nashauri wazazi kwanza walete wanafunzi wao, wale vijana wao waje kupata mafunzo haya. Vile vile kwenye hizi mafunzo ya muda mfupi ya miezi 3, hata wadau ambao wapo kwenye tasnia hii wanaweza kaja kuchukua mafunzo haya. Mtu anaweza akawa anafanya hii biashara kwa muda mrefu lakini hana taaluma ya jimolojia. Na tumeona baadhi ya watu sasa hivi wanaanza kuja. Tunao hapo sasa hivi wanafunzi kama wawili watatu tayari ni magraduates wanafanya wachimbaji, wapo kwenye migodi, lakini wamekuja kusoma mafunzo haya. Kwa hiyo nawashauri wadau pamoja na wazazi kuwaleta vijana wao kupata mafunzo haya.
Nashukuru sana. Nilikuwa na mratibu wa kituo cha Jemolojia Tanzania Eric Mpesa ambaye amezungumzia kwa kina kuhusiana na ili eneo la usanifu wa madini ya vito ambalo ilionekana kwamba ni eneo gumu kwa ajili ya kupata wataalamu wa hapa Tanzania, lakini kiukweli ni kwamba tayari ameshatoa wahitimu zaidi ya 100 ambao wako katika makampuni mbalimbali ya hapa Arusha na maeneo mengine ya nchi. Nakushukuru sana Mpesa.